Yaani ulivyorudi nikajua umekuja na chochote. Njaa inaniuma, yaani mpaka nasikia utumbo unajisokota humo tumboni.
Yaani wewe acha. Uko nilipokwenda nimekutana na mtu ananidai. Kilichotokea mpaka polisi. Natakiwa nilipe 200,000. Ndaitoa wapi mimi jamani?
Na huyo bodaboda wako karudisha bodaboda limo humo ndani limeharibika, hana hata mia.
Mama mkubwa kanipigia simu toka jana ajala.
Mamangu mdogo amelazwa hospitali ya Kitete Tabora. Sina hata mia, yaani sielewi.
Hapo sasa nimewakuta wote wawili. Sasa hizi. Yaani jamani, mimi nina jambo langu. Hivi ninavyowaambia tarehe 30 nina shughuli. Mamangu mdogo mtoto wake anaolewa mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo hapa nina sare,
Msubiri kwanza. Ehe, ukiachana na hizo sare, kuna kitu gani tena?
kuna kadi. Ile kadi mtu mmoja ni 70,000, watu wawili kama hivyo ni 150,000.
Sasa nani, tupo ndani mara moja. Kwa tuna maongezi sasa. Wewe umekuja hapa kama umekatisha, ngoja.
Mambo ndo haya sasa. Yaani watu unawaambia kidogo tu tayari wameshanyanyuka kwenda kuchukua mihela. Jamani watu wana hela. Sasa nimezunguka huko jasho lote ili mtu ananiahidi kesho.
Nani? Nilikuwa naomba huu mkeka, tunataka kutoka kidogo.
Vipi tena?
Tunatoka mama. Ndugu yangu, mambo mengi, tuna wagonjwa sisi hapa tulipo, tujala, madeni mengi, maisha.
Sasa kuhusu shughuli tena inakuwaje?
Jamani, lini itafanyikia hapa?